Wanahangaika kwa sababu gani? Kwa sababu kuna tishio. Na nini wanachokifanya kwenye matawi, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye wilaya, yote tunayajua. Tunasubiri mwezi wa 10 tu tupasue jibu ya njama na hila zote zinazofanywa, kwa sababu tuna wenzetu na uzuri, hakuna siri ya kutisha. Tunaelewa kila mipango inayokwenda. Tunasubiri wakati mwafaka ili tuambiane kinachofanyika, ili tuzuie uwezekano wa chama kimoja kujilimbikizia vyeo vyote vya udiwani na ubunge na urais. Hilo haliwezi kutokea tena katika Jamhuri ya Muungano. Naona wengine mnapigia makofi chini chini. Msiogope, msiogope. Narudia tena, narudia tena, tunataka uchaguzi wa mwaka huu uwe huru, uwe wa haki na unaoheshimika. Uwe huru, wa haki na unaoheshimika. Hatutaruhusu uchaguzi wa figisu figisu, kwamba wananchi wanamtaka Musa alafu mtawala hamtaki Musa. Wananchi wanamtaka diwani alafu serikali haimtaki diwani huyo. Wananchi wanamtaka mbunge wa ACT, lakini serikali haimtaki mbunge huyo. Hapana, tunasema hapana. Chaguo la wananchi lazima liheshimiwe. Chaguo la wananchi lazima liheshimiwe. Nyinyi ndio wenye haki ya kuchagua mnayempenda na sio serikali kuteua wanayempenda. Nafasi ya serikali ni kuchuja tu waombaji kama ni Watanzania na kama wametimiza umri wa kupigiwa kura au kupiga kura.